Nimemsikiza vizuri sana Alikamwe. Ana kila sababu ya kuongea hicho alichokiongea kwa sababu Walid Clement Mzize kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.
Na ana mkataba miaka miwili.
Ana mkataba wa miaka miwili. Huo ndio ukweli na wala haufichiki. Lakini lazima tufahamu kwamba soka, football ni ajira. Lazima tufahamu kabisa kwamba kwenye dunia tuliyokuwa nayo, mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine ni swala la kawaida kabisa. Lazima tufahamu kabisa kwamba mpira ni biashara. Lazima tufahamu kabisa kwamba level ya vilabu imetofautiana. Yaani leo hii siamini kabisa kwamba labda Mzize anatakiwa labda na klabu ya Manchester United, ni mfano natoa, sawa? Halafu uniambie kwa sababu tu Mzize eti alisajili Simba au Yanga, basi umjengee mazingira asiende kucheza huko anakotakiwa kucheza. Point yangu ni kwamba pamoja na kwamba Mzize ni mali ya Yanga, lakini kuna kila sababu kama inatakiwa ifanyike biashara ya kumtoa Mzize kumpeleka sehemu ambayo ina marisho mazuri tofauti na nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwa ushauri wangu mimi ninaona ingefanyika hivyo kwa sababu ni faida kwa nchi, ni faida kwa mchezaji na ni faida kwa klabu. Lakini kuna kitu kimoja inatakiwa tukifahamu. Young African wanaweza wakamng'ang'ania Mzize kutokana na malengo yao waliokuwa nayo, kwamba labda wanataka Champions League, wanataka ligi kuu. Lakini ukimwangalia Mzize ndani ya klabu ya Yanga, uzito wake, yaani mimi sioni kabisa kwamba hata kama akitoka Yanga eti pengo la Mzize lipo. Mimi silioni.
Hakuna.
Hakuna. Yaani silioni kwamba eti leo hii Yanga wamemuuza Mzize sio Wydad, wamemuuza sio Kaizer Chiefs, sio timu yoyote, alafu eti Mzize kwenye klabu ya Yanga hilo pengo nilione. Mimi silioni. Silioni kwa sababu hata ukiangalia aina ya wachezaji waliopo pale, sawa? Baleke akishakuwa vizuri, vibali vyake vikipatikana, Prince Dube yule pale, sijui kuna Mzambia yule pale yuko
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Mimi naamini Mzize anaweza kawa kama sio chaguo la tatu, inaweza kawa chaguo la nne, kwa sababu kuna watu ambao wako pale wanafanya vizuri zaidi kuliko yeye. Sasa unapokuwa na mchezaji kama huyu, biashara inatakiwa ifanyike na ndio umri sahihi wa kufanya biashara. Kwa maoni yangu mimi, naamini huu ungekuwa ndio msimu mzuri, wakati mzuri wa Mzize kuweza kumuuza. Klabu itanufaika, nchi itanufaika, naye atanufaika. Lakini kwa sababu ni mali ya Yanga, Yanga wana kila sababu ya kutomuuza Mzize. Yaani naomba Tanzania nielewe. Yanga wana kila sababu ya kutomuuza Mzize kwa sababu si mchezaji wao. Na wao ndio wanaojua kwa nini hawamuuzi Mzize. Kwa hiyo yawezekana kuna vitu wanaona kabisa kwamba Mzize ni Mtanzania. Hebu tuangalie kwenye nchi yetu ya Tanzania, tukimuuza Mzize tutampata wapi Mzize Mtanzania? Yaani hebu jaribu kuangalia vijana wa Kitanzania hapa ambao wanacheza nafasi ya Mzize. Sawa? Alafu mtoe Mzize muangalie kwamba nataka kufanya labda replacement yake nitaipata wapi? Upo uwezekano hiyo hapo. Lakini yote kwa yote, kama tukisema tusimamie misingi ya kibiashara, tusimamie misingi ya football, tusimamie misingi halisi ya soka, mimi ninaamini upo uwezekano Yanga wangepata faida kubwa sana kumuuza Mzize, kwa sababu kuna sehemu niliona hapa zaidi sio ya bilioni 1 sio na milioni 400 mtu anataka kutoa. Sasa unapochukua pesa kama hiyo unaweza kupata mchezaji mwingine wote ambaye unaweza kufanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo kama wapo sahihi wanaweza kumwachia Mzize, biashara ikaendelea.
Ingekuwa ni nyota huyu yuko kwa upande wenu wa Simba, mngekubali biashara hiyo ifanyike?
Sidhani kama ingefika saa hizi. Huenda upo uwezekano angeshauzwa hata mwezi uliopita.
Kwanza mfano ukiangalia Simba.
Yaani singechukua muda kiasi hiki.
Simba wana mambo kama Yanga. Yanga wana tabia kung'ang'ania wachezaji tokea miaka mingi. Sio hawajaanza leo. Kwanza mimi na wasiwasi hakuna watu waliofika bei. Yanga wanajaribu kutengeneza propaganda inaonekana kwamba yule mchezaji kwamba ni bora kiasi hicho.
Kwa maana hiyo hakuna nini, hakuna ofa ambazo zimeenda.
Hakuna ofa iliyofika. Wangeleta hiyo barua tuione hadharani wasema kwa kuna watu wanamtaka Mzize.
Lakini kuna barua zina trend mitandaoni.
Watu wanaweza kama wanatengeneza, lakini mimi siamini kwamba kuna watu wanamtaka Mzize kwa hela hiyo afu Yanga wakamng'ang'ania. Kwa kifupi ni kwamba Yanga tabia hizi za kutengeneza propaganda hawajaanza leo. Wameanza toka siku nyingi. Wamemtengenezea propaganda aonekane kwamba yule mchezaji mkubwa watu wanamtaka, yaani wanamtengenezea mazingira ya kumuuza kwa bei kubwa. Lakini sio kwamba eti kuna timu inamtaka. Hizo ni propaganda tu, hiyo sio kweli.
Mwenye Yanga yako.
Labda mimi niwasaidie.